Kama tulivyosema kwamba tunahitaji muda mrefu wa kupanga jambo kubwa, lakini mimi niko kwa lolote lile. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa 8/8, nilikuwa tayari kwa tarehe ya kesho, niko tayari kwa 29. Kwa hiyo vyovyote mlivyopanga na tulivyopanga, mimi nakubaliana. Kwa hiyo tuendelee mbele kama tutakavyopanga sasa hivi. Kwa hiyo wengine ambao tulikuwa tayari tulishaweka mabango, tuta stand down, tutaendelea kama kawaida, tutatengeneza mabango mengine mapya. Asanteni.
Mwami
Umeng'ang'ania mwani, mkaribishe Kingi huyu hapa anapenda kudakia dakia maneno ya watu. Kingi ongea leo, hapana na lazima uongee.
Kingi alishaongea, wewe umechelewa. Kingi alishaongea mapema sana.
Nishaongea, mimi ndo
Mimi niko, unajua sasa hivi na swali hapa Saudia, subiri wamalize kuswali na mgeni anakuja.
Aongee tena. Kingi ongea tena, ongee.
Kingi alikuwa muda mrefu sana.
Ndo wa kwanza kuongea, waambie kaka Nuru. Kwa hiyo tuendelee na watu wengine, nitaongea tena, malizeni kwanza.
Ongea, Mungu mwema.
Kaka Sama yuko hapo, kaka Sama jembe lipo hapo limeingia.
Teddy Cruz.
Mambo vipi?
Ase poa sana kaka, karibu.
Kuna mademu wetu wanadhania mimi ni Ted Cruz wa Marekani. Wanakuja inbox. Wengine wananishare video vyao. Ted Cruz wa CCM huyu, sio wa Marekani. Wazima wote kwani, wote wazima. Leo tuliongeongea mchana, kulikuwa kuna nondo nzuri nzuri sana za zinaendana tu na haya maongezi, zinaendana hivi hivi ya kuhusu maandamano ya kushtukiza. Yaani sasa hivi tuwape na wenyewe pressure, yaani hayo ya kupanga tarehe kweli kweli, alafu maandamano ya kushtukiza tuyapigie nondo kweli kweli, yani mpaka yale ndio yatawapa pressure. Sasa maandamano ya kushtukiza yatatoa pressure sana kwa serikali yetu ya haramu hii, kwa sababu haya ya kujiandaa tunawapa muda, wananunua na bunduki zingine wanaongezea ongezea. Haya ya kushtukiza tutakuwa tunayapigia nondo, lakini yale ambayo yatawekwa tarehe mtakuwa mnasema, lakini ya kushtukiza yani tuyapigie debe kweli kweli, tengenezwe vikao ya kushtukiza, wakijiorganize watu 500 500 tu kila mkoa, tayari maandamano ya kushtukiza tunayapata. Sababu watu 500 wakiingia kwenye grupu la watu 5,000 wakakianzisha kama kwa mwana FA, tayari hapo tuna paralyze, hatuwezi kushindwa. Unajua hawa watu saizi, kama leo nimesoma habari nilizokuwa nazisoma soma kwenye nani news, yani mpaka unaweza ukatoa machozi yani. Yani kwa namna tunapoongea na wenyewe wanapozidi kutia kiburi, yani unachukia kwa serikali ambayo inapenda wananchi, lazima kuna mengine wangekuwa wanayapunguzia matatizo. Sasa kwa mfano kama sasa hivi waandishi wa habari wamepewa mada ya kumchafua Heche tu. Sasa mimi nilikuwa naomba sasa hivi sisi wapiga nondo tuwe tunatumia hata dakika mbili mbili kupiga nondo za kuhusu hawa wajinga, afu tunaingia kwenye mada, kwa sababu hawa waandishi wa habari wamepewa wote vipesa. Sasa hivi wanaita tu mtu wa kuhoji tu, hata ambaye hata yani ni kuhoji tu kuhusu Heche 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 Heche. Nadhani mnaona kwenye mitandao, lengo lao wamtoe Heche alafu wafanye maridhiano. Yanatuhusu hata sisi hapa kwenye nondo, hili linatuhusu sana, lazima wakati mwingine tuliongelee. Wanataka wamtoe kwa sababu Lissu yuko gerezani, watengeneze mwafaka. Unajua wamefanya makusudi kufanya kule Zanzibar, wanategemea na huku bara wataiforce vile ile vyama. Sasa wao wanaona aibu sasa hivi kwa sababu dunia inakitambua Chadema, dunia haitambui ATC. ATC inajulikana huko tu mapolini kwao huko, lakini dunia inaitambua Chadema kwa sababu ya Tundu Lissu. Tundu Lissu sasa hivi anajulikana. Tundu Lissu anaongelewa kwenye baraza la mawaziri la Marekani.
Baraza la mawaziri la Ulaya. Nani anamuongelea nani ATC? Mmeshaona Ted Cruz anaongelea Ted Cruz anaongelea ATC au hayo si ma UN machama ya kina cheo? Makrista kule nani yule wa Ulaya umeshaona anaongelea ATC. Chadema ndio ina nguvu. Hawa CCM wanataka kuipelekesha pelekesha Chadema, walitafuta libuzumbukuku liende kwenye mwafaka kusudi dunia ijue Chadema imeshiriki. Tukataeni. Sasa hivi niwaambieni ukweli, Chadema inalindwa na wananchi saizi. Saizi Chadema inalindwa na wananchi. Kila wakileta nini, wananchi wanapaza sauti kwenye mitandao. Hicho ndio wanachoshindwa CCM. Walimzomea zomea Heche, leo wananchi wamechanga milioni 30 kwa masaa 48. Hii ni aibu kwa serikali jamani, hii ni aibu. Ni aibu kwa serikali hii haramu. Wanaacha kudhibiti bilioni 748, wanakuja kudhibiti tone tone tone. Hebu na nyie mliopo hapa, mpo watu 200, na nyie ma UVCCM najua mpo kama 50. Hivi nyie mna akili nyie UVCCM? Nyie ni wazima kweli? Mnaacha kudhibiti bilioni 748, wameiba shirika la ndege TTCL, wamewaibieni bilioni 700 na wale wa bwawa la Nyerere wameiba trilioni 1.48. Mnakwenda kudhibiti tone tone la Mbeya sijui milioni 5, mnakwenda kupaza sauti tone tone la Tabora. Hivi wa Tanzania tumerogwa wapi? Alafu na sisi tumeanza kucheza huu mchezo wao wa kijinga. Kataeni wote saizi tuliopo hapa 200 kwenye peji zenu andikeni, nendeni mkakamate nani TTCL, kakamateni shirika la ndege. Heche ya nini milioni 5 utalinganisha na bilioni 748, utalinganisha na trilioni 1.48. Hivi kweli natuingia akilini sisi wa Tanzania hapa tuliopo hapa? Tuko 200 hapa. Najua UVCCM mpo kama 50, matondogoso majinga ambayo hayana akili, mpo na nyie hapa. Mpo hivi tuwaulize, mnapong'ang'ania kupanda kwenye live zetu, haya tukija kuwauliza tone tone na bilioni 748 kipi cha kujadiliwa? Mnakuja kujadili tone tone, mnaacha kujadili bilioni 748. Majinga, matondogoso, hamna akili. Msije mkaja kuniteka. Hata mwalimu alisema malaya malaya, nendeni mkafukue kaburi, maana mkawii kuteka watu. Haya, kafukueni kaburi la Nyerere, aliwaita malaya malaya. Na alishawaita wapumbavu. Sisi tunalisi, si mmeshajidai kwamba mnafuata ulisi, na sisi tumelisi. Msitubugzi. Leo nilikuwa naangalia kwenye mitandao eti Ridhiwani ana 30. Sasa ndio maana mnaona anaikemea katiba kwa sababu anajua tukitengeneza katiba mpya tutawafukuza wote. Leo anapambana akawe rais wa Tanzania. Tusikubali hiki chama kiwepo mpaka mwaka 2030. Tutakiondoa kwa nguvu ya umma. Maandamano ya kushtukiza tuyafanye mara kwa mara mpaka wataingia kwenye mtandao. Tusiache. Hivi tukiongozwa na Ridhiwani tunaongozwa na jambazi, tunaongozwa na majangili, kwa sababu kaishaji katia trilioni 1 kwenye bunge, kwenye wizara yake. Nadhani huwa nawawekea mpaka voice hapa. Amechukua trilioni 1 kwa matumizi ya kawaida, alafu amepeleka kwenye mradi bilioni 100. Sasa mtu kama huyo unaenda kumpa uongozi wa nchi? Hey, nyie mnaodai kwamba eti nakula vichwa vya kuku, mtakula vichwa vya mijusi. Sasa safari hii mamijusi yaliyomo kwenye nyumba zenu mtayala, mkimweka huyo mpumbavu achukue nchi. Tusikubali. Kwani mnaposikiaga Kongo wanakula funza, wanakula pimbi, wanakula nini? Nyie mnajua siri ya hiyo? Au mnajua siri ya Japani kula wadudu wadudu na manyoka na manini? Mnajua? Au mnadhaniaga kwamba walilisi? Hawakulisi. Ilipigwa rumba kali, rumba kali, alafu vikawa vitamu, vikaendelezwa. Nielewa hapo? Yaani zilitokeaga njaa, watu wakawa wanakula mpaka mamichula, mamijusi, wakiona likitu lote lina move wanakula. Baadaye wengine wakavihisi ni vitamu, ndio vikaendelezwa na generation ya sasa hivi. Lakini hakuna mtu aliyekuaga anakula funza. Lakini Kongo wanakula funza na mapimbi na makorokoro yote. Kongo kitu chochote kinachotembea ni msosi.
Ni kama China. Hizo mkisoma historia walipigwaga na njaa. Sasa nyewe msije mkasema kwamba eti walikuwaga wanakula, hamna njaa. Wewe uache kuku kweli ukale mjusi, wewe vipi utakuwa mzima wewe? Uache kula kuku, mabata mzinga afu ukale mamijusi na manyoka. Hauwezi. Hiyo ndio nasema. Hiyo nasema kwa sababu itakuja itukumbe sisi. Tukiwapa hawa watu nchi, mtu kama Ridhiwani anaanza kujipigia debe ambaye ni mwizi. Tumpe nchi mtu ambaye ni mwizi tayari. Hivi kuna nchi tena hapo? Tusikubali. Tusikubali kabisa. Tufanyeni maandamano ya kushtukiza. Tufanyeni maandamano ya kushtukiza. Tuko milioni 72. Hawa watu hawatuwezi. Na kitu wanachokiogopa hawa watu ni wingi wa watu kuingia mjini. Hicho ndio wanachoogopa. Wanajua kabisa wakiingia watu zaidi ya 100,000 mjini hatutaweza kuwaua tena, kwa sababu dunia yote itakuwa inatuangaza. Tutaanzaje kuwamiminia risasi? Tutaanzaje? Nadhani mliona Irani walivyokaa barabarani. Nilisema na leo asubuhi hata kale ka binti ka Sudani walianzishaga vibe la hivi hivi, walivyojaa kwa ya watu kule town na nini, wakaambizana hamna kurudi nyumbani. Tunisia waliambizana hivyo hivyo, hamna kurudi nyumbani. Hali kadhalika Misri. Ndio maana wakazikomboa nchi zao. Sasa na sisi hao watu wanatuogopa, tukijaa tu wengi tu nje, hawana nchi tena. Hicho ndio maana wanatumia nguvu kubwa kudhibiti hichi kitu, na wataendeleza hiki kitu, hawatakiacha mpaka tuwafanyie maandamano ya kushtukiza. Haya ya kupanga wameshatuona sisi sasa kama vile mazoea. Tuwafanyieni surprise hawa watu, watachanganyikiwa kama tulivyomfanyia Mwana FA. Inakuja, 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 kwa sababu saa hizi ukiangalia comment kwenye mitandao yote, wananchi ndio wana nguvu saa hizi, wana comment. Comment za CCM yote ni maroboti, hayana sura, hayana sura. Kwa hiyo nyewe nakwambia hivi, sisi tunaenda kushinda, kwa sababu saa hizi sisi tuna msaada mkubwa, ikiwemo na mataifa ya nje yanaona tunavyoonewa. Leo imetolewa tu documentary ya Lissu, eti serikali ndio inakasirika. Hivi mlishawahi kuona wapi hiyo? Mlishawahi kuona wapi mtu anatoa maisha yake alivyokuwa anapitia changamoto zake, wananuna wengine, wakati sisi tunasikitika, wengine wametoa machozi jana, eti serikali inachukia, eti inachafuliwa. Inachafuliwa vipi serikali? Kwa mtu mliyempiga nyie, kwa mtu mliyemfunga nyie, mnachafuliwa vipi? Mtoeni kama mnahisi kuchafuliwa, mtoeni, mwachieni. Leo huyu anaitwa Chatanda, kuna kamama fulani kajingajinga kanaitwa Chatanda, eti kanamjibu Tibaijuka kwamba Tibaijuka amesemaje, ili nchi yetu at least iwe na uweni, Tundu Lissu aachiwe. Yule Chatanda anasemaje, we mama usiingilie mamlaka ya mahakama. Wewe Chatanda, elimu yako utamfikia yule mama. Huyu Chatanda atamfikia yule mama elimu yake, pamoja na kuwa yote ni mtu wa kwenye system, lakini yule mama akili yake na elimu yake yule mama hawezi. Ni machawa yanapopewa madaraka kwenye CCM yanakuona hata wewe ambaye uko bora ni zero. Kwa sababu nini? Wamejiwekea malimbikizo kwamba sisi tuna jeshi la polisi na tuna jeshi la wananchi, ukileta fujo tunakuua. Hicho ndio silaha ya CCM, ni kuua tu. Na waambieni mliopo hapa, silaha ya CCM ni kuua tu. Hawana hoja kwa CCM ni kukuua, hawana hoja ingine. Wamemaliza kabisa maelezo yote, wenyewe ni kuua tu. Angalieni hata maongezi yao wanapokuwa wamepanda kwenye mnanania, hawaongei zaidi ya kutisha, kuua, tisha, ua. Huyu rais wenu wa mchongo tangu ameingia kwenye madaraka, yeye ni kuwatisheni tu vijana, hajawahi kuwafariji, hajawahi hata siku moja, ni kuwatisha na kuwatishia, kuwafunga hivyo. Aliwaambia siku ya kwanza kabisa kwamba nyie mnafuata mkumbo, hamna akili nyie, kwanza sio Watanzania. Alikuwa anaongea, oh, nyie wazazi, kwa nini mmewaachia watoto wenu watoke? Sasa hebu fikirieni Watanzania, unawaambia wazazi umewaachia watoto wenu watoke, alafu ripoti ya Chande inatuambia waliokufa wengi ni watu wazima.
Wamekufa no more death. Sasa oneni sasa upumbavu wa hii serikali. Huyu kiongozi anawaambia kwamba wamama, anaitisha kikao kuwakanya wamama wameachia watoto wao. Alafu huku huyu anasema waliotoka ni wababa wazee, watu wazima. Sasa umuelewe nani mkweli ni nani? Na nyinyi andikeni comment, na hiyo UVCCM andikeni comment, hata hizo za kutukana andikeni, mpigwe nyundo, andikeni, andikeni hata hizo za kutukana, si hamnaga hoja. Tunawaambia Chande alisema asilimia kubwa ya waliokufa kwenye Moi 29 wamekufa vifo vya kawaida, yaani wametimiza umri maana walikuwa watu wazima. Huku huyu mama yenu anaitisha kikao kuwakanya wale wazee wameachia watoto wao watoke. Sasa nawaulizeni swali mliopo hapa, kwenye kile kikao kulikuwa kuna watu wana miaka 200 pale? Haba tuambiane, maana waliokufa wamekufa miaka, waliokufa wana miaka 70, 65. Ina maana yeye kaongea na watu wenye miaka labda 200, 150. Sasa ndio mtaijua serikali yenu ilivyo na fix. Waongo waongo tu wanafanya huku huku wanasahau. Yaani wote ni uonevu, uonevu tu, ni uonevu. Sasa wewe mtu ametoa documentary ya kwake, alafu mnasema kwamba inaichafua serikali. Mimi ninachowaombeni hapa, hata Chadema tuipambanieni. Saizi wanaiogopa Chadema CCM kwa ajili ya wananchi, hilo nawaambieni, wanaiogopa kwa ajili ya wananchi. Hawa wote mnaoona, sijui huyo mwingine huyo yule alikuwaga amefukuzwa yule Serasini amerudi, tayari wamemnunua tena. Wale wanarudi kwenye Chadema kwa ajili ya mkakati. Ndio maana kuna mtu alisema hata hawa mnaowarudisha msiwape cheo chochote. Walifanya jambo zuri sana. Sasa hivi Chadema inalindwa na wananchi. Hizi pesa walizozichanga hizi milioni 30 zinapeleka moja kwa moja picha kwamba Chadema inapendwa na wananchi. Leo mnasema mtu amekula tone tone. Haya, mmejiletelezea nyinyi wenyewe. Watu wamechanga milioni 30 kwa masaa 48. Na hii ni endelevu. Je, wakichanga mwezi mzima, si mtaenda mkablock account, msichukue hela zao? Ndio mlivyo na tabia zenu mbovu. Yakishaona hela tuenda kuchukua. Yenyewe anachukua hela aenda kugawia watu kwa ajili ya kwenda kwenye mikutano ya kiongozi na waziri mkuu wa mchongo. Hakuna mtu anayempenda Mwigulu Nchemba, msidanganyike. Wale wote wanakwenda kwa ajili ya kulipwa pesa. Hamna anayeweza kwenda. Nani? Kwa sababu sasa hivi hata wewe ukienda kwenye mkutano wa CCM wakikuona wananchi wanajua ni liuaji. Liuaji lile linaenda. Kwanza unajitengenezea matatizo na kuogopwa na wananchi. Sisi tunaopiga nondo, polisi ndio wanatusaka kutuua. Wewe mwananchi wa CCM unasakwa na mwananchi mwenye hasira. Akikuona una kiherehere, mwananchi ndio anakutandika wewe. Kwa hiyo nyie mna hatari zaidi. Nyie watu wa CCM mna hatari zaidi. Wananchi wakishakuwa na umoja, nyie mna hatari zaidi na maisha yenu, kwa sababu wanaowawindeni nyie wako milioni karibu 72. Kwa hiyo nyie mna hatari zaidi. Nyie watu wa CCM mnaongwaongwa machawa, mna hatari zaidi. Badilikeni au kaeni kimya. Msifanye uchawa kwenye roho za watu. Saizi nchi imeangamia hii, inaua watu. Haiui.